Ni salama rohoni mwangu. Oh, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, mimi ni salama rohoni mwangu. Salama, salama roho, salama ni salama rohoni mwangu. Salama, salama Baba roho, salama ni salama rohoni mwangu. Oh, ingawa shetani ananitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Salama, salama roho, salama ni salama rohoni mwangu. Salama, salama Baba roho, ni salama rohoni mwangu. Oh, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, kwa maana ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Salama, salama Baba rohoni, ni salama rohoni mwangu. Oe Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama Baba roho, salama ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni,
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Yesu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Yesu ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Yesu ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Yesu ametuletea uzima tele.
Amina, amina. Imba kwa furaha, Yesu ameleta uzima tele. Tafuta mahali ukae sasa. Kwa majina yangu napenda kujitambulisha, Mchungaji Charles Ongoro. Niko na mke mmoja, watoto watano na wajukuu kadhaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuko hapa Bombolulu kwa hii ibada ya leo, ni kunoana na ujumbe umekwisha pita. Katika wokovu wako wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa hasira ambapo huwezi kurudi nyuma, huwezi kushuka. Hasira zikipanda zimepanda. Ndugu Marigo amesema unatawaliwa na nini na uko katika laini gani? Pigia Yesu makofi mazuri. Je, wewe jiulize unatembea katika laini gani? Ndugu Jobu akasema naweza kufikiria uko kwa laini, kumbe ulitoka kwa laini zamani. Pastor Ongoro akasema shoka limeanguka. Pigia Yesu makofi mazuri. Dhambi zilitendeka nyingi ndani ya Sodoma na Gomora, dhambi kila aina, lakini leo tutembee na Yesu, maana yuko kwa ajili yetu na amekuja kubeba dhambi zetu. Yesu anapendeza wapendwa. Nami sitakuwa na mengi, bali nitagusia kidogo, alafu nitaenda Kwa Luka, tumalizie kwa Luka. Kutoka 14 ukianza 1, lakini nitazungumzia 11 alafu nimalizie na mstari wa 14 utasomwa. Wana wa Israeli wakiwa jangwani, wametoka jangwani, mambo yamekuwa magumu katikati ya jangwa, wameshindwa waanzie wapi wamalizie wapi, hakuna maji, hakuna chakula. Jamaa wakaanza kunung'unika, wakamuita Musa faragani. Kutoka 14 mstari wa 11, wakamuita Musa faragani, wewe Musa, kwa nini ukatutoa Misri? Kwani Misri hakuna makaburi ya kutuzika sisi mpaka unatutoa Misri tuje tufe jangwani? Musa, kwa nini umefanya hivi? Afadhali tungebaki kule Misri, hata kama ni kula chakula gani, lakini tufie Misri kuliko kutuleta tuje tufe hapa jangwani. Musa kiongozi akawaambia msiogope. Tena Musa anawaambia msiogope.
Siogope.
Hawa Wamisri mnaowaona huenda msiwaone tena siku nyingine. Hawa Wamisri, hawa wanaotufukuza, hawa, huyo shetani anayekusumbua wewe hutamuona mbinguni, hata kuweko, hata kuweko.
Amina. Amina.
Pigia Yesu makofi. Musa anawatia wana wa Israeli moyo ya kwamba msiogope, leo hii mtaona kile kitawatendekea hao wa Misri. Kumbuka wakati huo wa Misri wanawafuata wana wa Israeli jangwani, wanataka kuuawa, ni vita, na chakula hakuna na hakuna maji, na Wamisri nao wanakuja. Hebu niambie, ni shida gani waliokuwa wanaona wana wa Israeli? Lakini Musa kama mtumishi hakuonyesha dalili ya uoga, aliwaambia msiogope, hawa Wamisri nao waona leo, huenda msiwaone tena.
Ndio. Tena.
Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kuna jambo inahitajika tufanye wakati tuko kwa shida.
Ndio.
Soma mstari wa 14. Kuna jambo inatakikana tufanye wakati tumeingiwa na shida, wakati tunajiona hatuwezi. Je, Musa anawaambiaje wana wa Israeli jangwani? Hebu soma mstari wa 14.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 14 mstari wa 14.
Ndiyo,
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya.
Pigia Yesu makofi. Wana wa Israeli wananung'unika, wana wa Israeli wanateta, wana wa Israeli wamechanganyikiwa. Musa anawaambia msiogope, kwa sababu Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Leo ninakufunza wewe uliye hapa, ukitaka Bwana wetu Yesu akupiganie, nyamaza kimya, wacha kelele, wacha kunung'unika.
Ndio. Amina.
Wana wa Israeli wananung'unika, Musa sasa itakuwaje? Musa itakuwaje? Musa anawaambia mkitaka Bwana awapiganie, nyamazeni kimya.
Kimya.
Nawe unapopitia matatizo, nyamaza kimya na Yesu atakupigania. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wa kulalamika, watu wa kunung'unika, Yesu huwaacha.
Ndio.
Lakini wewe ukiigundua siri hii leo, wakati shetani ameleta majaribu, wakati vita viko katika maisha yako, nyamaza kimya.
Amina.
Sio niende kwa Magi, unajua Magi mimi naonewa pale kanisani, mimi ndio nafagia tu, mimi ndio nafanya hivi. Bwana hataki hivyo. Bwana anamshauri Musa, anamwambia waambie hao wakitaka niwatetee hao wanyamaze kimya.
Nyamaza. Yes. Kimya.
Na siku zote unapoonewa, siku zote unapofinyiliwa, siku zote unapochokozwa, Nyamaza kimya, na Yesu atachukulia hapo. Lakini ukijifanya unaelewa, Yesu atakuacha upigwe mpaka uzikwe kwa makaburi ya Wamisri.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ukitaka Yesu akupiganie, mimi nikitaka Yesu anipiganie, ninyamaze kimya, nirudi magotini.
Amina.
Nyamaza kimya. Magi majirani wameinuka, huyu msichana ni mbaya, anafanya hivi. Nyamaza.
Ndio.
Alfred, watu wameinuka, huyu mzee hapa kanisani, sijui hivi, sijui hivi. Nyamaza kimya. Ukinyamaza, Bwana anaanza hapo.
Ndio.
Sasa utaona ukuu wa Bwana, kwa sababu Yesu hapendi mtu wa kujipigania. Wakati unajipigania anakuacha kabisa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Nitanukuu kitabu cha Mwanzo 39 ukisonga mstari wa 15, 18 mpaka 27. Inasema Yusufu alisingiziwa. Huyu ni mke wa Potifa huyu. Huu ujumbe niliwahi kuhubiri unaitwa kusingiziwa huko kwa YouTube. Yusufu anasingiziwa na mke wa Potifa, anasema mmetuletea Mwibrania hapa aje atubake. Amekuja huyu Mwibrania anataka kunibaka mimi, na baada ya kwamba anataka kunibaka nikamzuia, akaacha koti. Koti liko bedroom, koti liko Yusufu amekimbia na koti liko Yusufu ameacha nini? Koti. Na sio kwamba Yusufu ameacha koti kwamba alikuwa anataka kumbaka, la, ni mke wa Potifa alimtamani Yusufu, na Yusufu akamkataa mke wa Potifa. Lakini wakati wanang'ang'ana, koti likabaki bedroom. Nani ataamini? Nani ataamini? Koti limebaki bedroom, na wewe utajitetea vipi? Kwanza hebu niambie, utajitetea vipi? Mke wa Potifa anasema mmetuletea Misri hapa aje atubake, angalia hata koti lake limebaki. Kila mtu akasema ehe, huyo huyo ndiye huyo.
Ndiyo.
Na Yusufu yamkini hakufanya, lakini Yusufu akaamuliwa kwenda jela kwa ajili ya lile koti na ushahidi wa mke wa Potifa. Na Yusufu akiwa jela hakulalamika, yeye alikubali kifungo chake na akakaa jela, lakini haki haipotei. Yesu alimfuatilia Yusufu na haki yake akiwa jela mpaka ukweli ukajulikana. Kwanza Yesu alianza na ndoto, anatuma ndoto, wanashindwa kuzitafakari. Yusufu anaambiwa njoo, hebu fanya hivi na hivi. Wapendwa, haki yako itakutetea, wacha kujitetea. Ukiwa hapa usiwe mtu wa kulalamika na kujitetea, sikufanya. Kama watu wamesema umefanya, sema ndio, Yesu atanitetea, na hiyo haki haitapotea, maana mwenye haki Yesu anamlinda.
Amina.
Yusufu anaenda jela kwa kosa ambalo halijui. Mwanzo 39:10 na anaingizwa jela na anakaa jela kwa jambo ambalo hakufanya, lakini hakujitetea. Alisema, mimi kama mnasema nimefanya, wacha niingie shimo la tewa. Lakini Yesu akaanza kumfuatilia, kwa sababu Yusufu hakulalamika wala hatukusikia ametuma apili. Alitulia jela tu kwa kifungo chake, lakini Yesu anafanya kazi. Yesu sasa anamtetea Yusufu. Ndipo katika Kutoka ninakwambia leo 14:14, ukinyamaza kimya, Yesu atachukua nafasi ya kukutetea. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ninakuja kwa Luka 13, nisomee, anza moja. Luka 13. Luka 13 namalizia hapo kwa siku ya leo. Wapendwa, tusijitetee. Umetajwa mahali, Mimi naweza kuwapa mfano wangu, ingawaji wengi wataamini, wengine hawataamini. Nimetajwa sana katika Times TV kwamba Pastor Ongoro ni msherati. Hiyo imetajwa kuanzia hapa mpaka Malindi. Sikujitetea mpaka leo, sijajitetea. Lakini ukweli wa Yesu unafanya kazi. Walitaja, kila mmoja alipata nafasi ya kunitaja mimi. Na nashukuru sana Yesu, nilinyamaza. Nikamwambia Yesu, chukua hatua. Saa hii tunaongea, wale walinitaja ndio washapatikana na hizo kashifa hizo hizo, the same kile walikuwa wananitajia, kile walichonitajia kishawapata. Kwa hivyo usijitetee, mwambie Yesu, chukua nafasi ya kwanza, tenda jambo. Luka 13.
Kitabu ni Luka mlango wa 13 mstari wake ni wa kwanza.
Ndiyo.
Na wakati huo huo walikuwapo watu
Na wakati huo huo palikuwapo watu
waliompasha habari ya Wagalilaya,
waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato
wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao.
alichanganya damu yao na dhabihu zao.
Mstari wa pili.
Ndiyo, hapa kuna Wagalilaya yamkini walionekana ni wenye dhambi sana.
Akawajibu.
Pilato ni mfalme, ninachambua kabisa ili nikimaliza nisirudie. Pilato ni mfalme. Pilato alipofanya uamuzi, wale wa Galilaya Pilato akawachanganya dhabihu zao na damu zao, aliwaua. Kwa sababu Pilato alikuwa ni mfalme na Torati ilikuwepo na sheria zilikuwepo. Wagalilaya wakauawa na Pilato. Sasa Yesu anaongea na kwa mfano, endelea.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Akawajibu
Yesu akawajibu akawaambia, je,
akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao
mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao
walikuwa wenye dhambi kuliko Galilaya wote?
walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote? Yesu anawauliza swali. Nyinyi mmesikia damu yao imechanganywa na dhabihu yao. Je, mnadhani hao Wagalilaya, hao waliochanganywa damu yao na dhabihu yao, walikuwa na dhambi kuliko Wagalilaya wote? Sasa Pilato alipowaua wale, aliwaona wenye dhambi. Wakuu wa makuhani waliwaona ni wenye dhambi, lakini Yesu anawaona si wenye dhambi, kwa sababu Yesu atajibu. Hebu endelea, Yesu anasemaje?
Nitaendelea.
Ndiyo.
Hata wakapatwa na mambo hayo.
Ehe.
Mstari wa tatu.
Ndiyo.
Nawaambia sivyo
Nawaambia sivyo. Yesu anawaambia kama mlikuwa mnadhania wale wa Galilaya waliochanganywa damu yao na dhabihu zao walikuwa ni wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote, Yesu anawaambia la sivyo. Wapendwa, jinsi tunavyoona kama wanadamu ni tofauti sana jinsi Yesu anavyoona. Torati iliwahukumu hao wa Galilaya, wakuu wa makuhani wakawahukumu, Pilato mfalme akawahukumu, lakini kuna kuja mtu mmoja anasema la sivyo. Maana miongoni mwa wale waliowahukumu pia nao wana dhambi ndani yao. Twende mtumishi.
ninyi, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Tulia kidogo. Yesu ashawaangalia akawaona hawa wanahukumu wenzao wakidhani wao si wenye dhambi, lakini Yesu anawaambia msifurahie yale ya wale wa Galilaya, hata nyinyi msipotubu mtapitia yayo hayo. Endelea mtumishi, endelea mtumishi, tumalize, endelea.
Mstari wake ni wa 4.
Ndiyo, au wale 18
Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu akawaua, mwadhani ya kwa
walioangukiwa na mnara huko Siloamu akawaua, mwadhani ya kwamba
wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote
wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
waliokaa Yerusalemu? Mstari wa 5.
Ndiyo, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Kuna watu 18 waliangukiwa na mnara. Watu wakaanza kuongea, Wale jamaa kuangukiwa na ule mnara sio bure, wale jamaa ni wenye dhambi, ndiyo maana mnara umewaangukia. Yesu anasema mnadhani wale walikuwa na dhambi sana kuliko Wagalilaya wote? Basi sio hivyo, ninyi nanyi msipotubu mtakuwa kama wao. Yesu amerudia jambo kutubu mara mbili mahali hapo. Hii ni usisitizo wa jambo kutubu. Mara ya kwanza wale Wagalilaya waliouawa amewaambia msipotubu. Hawa walioangukiwa na mnara akawaambia msipotubu. Leo hii ninakwambia hivi, wakati wowote unapoona jambo limetendeka, wacha kuhukumu, chukua nafasi ya kujiangalia wewe. Jiangalie wewe, maana Yesu anawaambia nyinyi mnaona raha ya wale, lakini sio hivyo, nyinyi wenyewe mnahitajika kutubu. Mara nyingi mtu ananyoosha kidole kwa mwenzake, lakini kumbe Yesu anasema hata yeye anayenyoosha pia anastahili kutubu, maana la sivyo kitampata hicho hicho. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, Yesu anapendeza, na maandiko kama haya ni muhimu sana. Kutubu kumetajwa mara mbili, huo ni usisitizo. Wewe na mimi, silaha tuliyoachiwa ni kutubu. Sasa ninataka kuingilia ufunuo wa Yesu mstari wa 6, nichanganye kutoka mwanzo alafu tumalize. Anza mstari wa 6. Yesu anapeana mfano pale,
Kitabu ni Luka mlango wa 13 mstari wake ni wa 6.
ndiyo akanena mfano huu.
Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba
Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda
lake, akaenda akitafuta matunda ya juu yake
akitafuta matunda juu yake asipate.
asipate. Mstari wa 7.
Ndiyo akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta
naja nikitafuta
matunda juu ya mti huu
matunda juu ya mtini huu nisipate kitu.
nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi
Ukate, mbona hata nchi unaiharibu?
unaiharibu? Mstari wa 8.
Ndiyo akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao
Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao hata niupatililie,
hata niupalilie,
niutilie samadi.
niutilie samadi, ndiyo
Mstari wa 9. Nao ukazaa matunda.
nao ukizaa matunda baadaye.
Nitarudia mstari wa 9.
Ndiyo
Nao ukizaa matunda baadaye,
nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
vema; la usipozaa, ndipo ukate.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nimeanza mstari wa kwanza na sababu. Sababu gani nimeanza mstari wa kwanza? Ndio tuje kwa mfano huu. Kulikuwa na wenye dhambi waliohukumiwa wa Galilaya wakauawa. Kulikuwa na watu waliodaiwa ni wenye dhambi wakaangukiwa na mnara wakafa. Lakini wale waliowalaumu waliambiwa hata nanyi mtubu. Mfano huu Yesu anauleta, anasema kulikuwa na mtini katikati ya mizabibu. Sasa mtini itakuwa ni watu wenye dhambi, mzabibu utakuwa ni mti mtamu ambao ni wateule.
Amina.
Sasa katikati ya watu ndani ya Israeli ama ndani ya Galilaya walikuwa wanawaua wenye dhambi na kuwatoa miongoni mwao. Lakini sasa Yesu anakuja na mbinu mpya, anataka kujua, je, uongozi unaweza kuwa na faida? Kwa sababu Pilato kama alikuwa ni kiongozi anayemcha Mungu hangewaua wenye dhambi. Lakini sasa analeta mfano mzuri akikwambia, kukiwa na mtu kati yetu hapa ni mwenye dhambi, kuna vile tunaweza kuvumiliana naye mpaka akatoka kwa dhambi, sio kumuua.
Ndiposa mtini hapa haufai na mzabibu unafaa. Ndipo Yesu akasema magugu na ngano zikae pamoja mpaka siku ya mwisho. Huyu mwenye shamba, mtini nimekwambia ni wenye dhambi. Huyu mwenye mtini ni wenye dhambi, mzabibu ni wenye haki. Huyu mwenye shamba atasimamia Yesu Kristo, na huyu mtunzaji wa shamba atasimamia kiongozi ama mchungaji. Sasa kuna tofauti mbili hapa. Pilato alikuwa ni kiongozi wa serikali, lakini sasa huyu mfano anaotoa Yesu anasema viongozi wake wasitende kwa kuwaua wenye dhambi kama vile Pilato alivyofanya. Kiongozi ambaye anaongoza katika kazi ya Yesu asiwaue watu bali awahuishe. Unaona, huyu mtunzaji wa shamba anamwambia bosi wake, Bwana, usiukate huo mtini, uache, nitauwekea samadi, ni mbolea. Mbolea ni neno, mbolea ni mafunzo. Mwaka huu usipofaulu, basi mwaka ujao tuukate. Hivi ndivyo Musa alivyosema. Musa alikuwa ni kiongozi katika Kutoka. Aliwaambia wana wa Israeli, msiogope. Aliwatia moyo. Hivi uko hapa, wewe ni kiongozi automatically, kama sio hapa ni kwako nyumbani. Usiwe na moyo wa kuvunja na kuua wengine, kuwa na moyo wa kuhuisha kama huyu mtunzaji wa shamba. Mtu anaweza kukuona wewe ni mbaya sana, lakini wakati atakapokumwagia samadi, mbolea, neno tamu, utabadilika.
Amina.
Baada ya mwaka, miaka miwili, utakuwa mtu mwema ndani ya Yesu.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Andiko hili linatoa tofauti ya utawala mbili: utawala wa dunia ambao ni utawala wa Torati na utawala wa kazi za Yesu. Yeye Pilato alikuwa mfalme wa dunia, akawaua wenye dhambi physically. Lakini mfano wa Yesu ni kwamba walio wa viongozi katika kazi ya Yesu hawaui, wanauisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Ni vizuri kuhubiri katika ufunuo, watu waelewe kinachoendelea. Muhimu pale ni toba. Vumilia mtu atubu, atembee vizuri. Karibu Mama Teresia, utusalimie kwa dakika moja. Pastor Ongoro huwa anamalizaga hivyo, hivyo ndio alimaliza.
Moyo wangu mwabudu